Nilienda ya shughuli ya mambo mengine na nimeweza kurudi jana jioni, na ndio imefanya nikuje ni assess na niangalie ni nini ilifanyika, na nimekuta ujinga mkubwa ulifanyika hapa. Ya kwanza, naona wamevuta signboard mpaka ya barabara ya polisi. Hii building mkiangalia historia yake, police station hii ambaye ni Lanet Police Station and it is gazetted, official gazetted. Unaona pahali wako ile kanyumba ya mbao, hapo ndio walikuwa anakaa, na hiyo pahali wako ni compound ya shule. So lazima CDF after public participation, watu wakakuwa na kilio kubwa kwa sababu ya watu wamekuwa wakiuawa area hii ya Lanet Ndimo. Zaidi ya watu 36 wameuawa, vijana kunyang'anywa pikipiki na kudungwa kisu na kuuawa na mambo mengi kwa area hii. Hii police station ilikuwa ina report Bondeni police station. Na nashukuru sana the coordinator wa polisi wa Rift Valley, Bwana Ochola. Tulipokaa chini na yeye na tukakaa na mkubwa wa jeshi hapa, nashukuru jeshi katuallocate 3 acres kwa sababu waliona umuhimu. Ni mkutano ulifanywa kati ya ofisi yangu, ofisi ya CDF na ofisi ya wanajeshi, ule alikuwa hapa mkubwa ya jeshi na Bwana Ochola na OCS wa hapa, na tukasikiza na ikakuwa process, ikakuwa demarcated na tukapata 3 acres. Tukakuja kitu ya kwanza tukajenga choo kwa sababu ya public. Wale watakuja kujenga lazima wakuwe na pahali wanaenda choo. Lakini wakati kwa process ya mjengo, Inspector General waliapproach kamati hiyo na mkubwa wa jeshi ambaye alikuweko, and I'm sure he can confirm that ati watatupea 800,000 tujenge hii police station. Nikaambia BQ ya hii station inaoneshana 9.9 million. So kuweka ati mnaweka 800,000 hakuna kitu itasaidia. Nikaambia what you can do, BQ yenyu na BQ ya CDF haiwezi kupelekana. So what you can do, we cannot mix this money. Nyinyi hiyo pesa yenyu mjenge choo. Kama mnaona hamwezi jenga choo, then you fence. Kama hamuna uwezo wa kufence, mngoje tujenge, then you can buy the furniture. That's what we agreed. Na sisi tukaendelea mjengo. We have spent 9.9 million ya CDF. Na hii pesa vile Natembeya alikuwa anasema it's not my money. Hii ni pesa ya kodi wananchi wa Bahati. Na hii pesa imekuwa allocated kisheria. Na public participation ikafanywa. Sheria ikafanywa of tendering the contractor ule alijenga hii. Lakini nafikiria na nimekuja kugundua ile 800,000 walikuwa wanataka kuweka hapa. Hii ndio story ile iko ya ukweli. Kama walivuta mpaka wakavuta crown ya kuonyesha ni police station crown. It's not in my name. It's not the name of the DP. It's not the name of CDF. Wakafuta mpaka hiyo. Hii ni kusema walikuwa mpango, nimekuja kugundua ya kuiba milioni 8 million ndio walikuwa wanatumia tu jointly. The reason of saying that, kama si ukora ile pesa wameiba kutoka kwa ministry kwa Matiang'i, kama sio wizi, ni kwa nini wavute mpaka crown ya serikali? Ni kwa nini wavute mpaka plate ya deputy president? Ni kwa nini ndani watoe bao zote ambayo inaonyeshana hiyo ofisi ni ya nini, ya OCS, deputy OCS, CID, in charge ya crime, ofisi ya watoto, ofisi ya nini? Kwa nini watoe hizo zote? Kwa nini watoe rangi, wapake rangi mpaka kwa choo? That means ile pesa walitumia na ile waliiba hawataki hii utilization, kwa sababu when we blinded Wanakenya wote Walijua ni CDF imejenga hii. Kwa hivyo ile vita iko hapa ya kubrand hii yote isionekane jina ya polisi, isionekane crown ya polisi, ni kwa sababu kuna ukora ya pesa ambaye hiyo milioni 80 wameiba. Now tell this, we have all the document. It's gazetted as police station. Mimi sikuweka crown yangu, pia kuweka crown yangu, iliwekwa crown ya police republic. Kama nisema pia mimi nilikuwa mjumbe na katiba na sheria inasema mambo yangu nasimamia mambo mawili, development mbili, ya shule na ya security. Tangu niingie Bahati 2013 nimejenga police station 5. Enda Dondoli nimemaliza police station. Enda hapa Ndimo nimemaliza police station. Enda Bahati nimemaliza police station. OCPD pahali anakaa Kiamaina, OCPD alikuwa anakuja kwenda kwa ofisi ya Bao Bahati. Nikafanya bidii, watu wa Moroline wakadonate kiwanja. I thank them Moroline. Walipo donate tukajaribu changa pesa ikakuwa ngumu. Wakati niliingia nikajenga ghorofa. OCPD anakaa hapo. Hiyo station imekuwa gazetted. Iko na OCS, iko OCD, iko na mkubwa wa CID, iko na every department. Mimi through my leadership ilitengenezwa. Ukienda Githioro saa hii iko OCS iko hapo. They are sharing the office na dio, na tumeweka pesa ya kujenga kwa sababu ya OCS. Ukienda Kabatini, ile klabu ilikuwa ya zamani, ilikuwa imenyakuliwa, nilirudisha, nikarenovate, nikagawanya. Chifu anakaa pande moja na tukaweka inspector hapo pande moja nyingine, ili tupigane na mambo ya nini, ya ukora. Nao kushangaa kwangu ni mtu anaitwa Natembeya. I think to be used is very bad. Natembeya, you are used because you have no reason kusema hata mnachunguza wale watu wali fundraise police station inside the police station. Then you are not serious. You should even go home. How secure are we? Kama mnataka kutudanganya ati mnachunguza, mnachunguza nini? You brought the officers, police commandant wa county na askari wake walikuwa hapa na wakafundraise hiyo mambo yote walifanya. The damage which they have done it. I will never forgive you because I not know wewe uko na mafikira aina hiyo. Kwa nini station zote na zimekuwa posted Kenya, Mombasa, wapi wapi, Nairobi, everywhere inakuwa posted na inaandikwa namna hiyo? CDF is a law, is an act, na rais wetu alitusaidia wakati kuvunja magavana, tukaibadilisha NCDF ndio iweze kujengea wananchi. Hiyo si mali yangu, sijaklemu ni mali yangu. Na mimi nauliza Natembeya, hata wewe mwenyewe umenishangaza. The same time unasema ilikuwa ni makosa kufanya hiyo, hauko umejulishwa. I don't deal with you, Natembeya. I'm not appointed like you. I'm elected by the people of Bahati and they have given me all the powers. Mimi si wakuwa appointed kama wewe. Ofisi yako inaitwa Region Coordinator Natembeya, na jina imewekwa hapo ili mtu akinajua hapo ni kwa Natembeya. Si kusema ni mali yako hiyo, kwa sababu jina yako imewekwa. I saw you abusing me on that. Sasa mimi nakuuliza, ofisi imeandikwa kwa jina yako, sio yako, sio ya mama yako, sio ya baba yako. It's the name of the office holder ule yako hapo. Sasa unaanza mambo ya ujinga ujinga na njia ya kutumiwa kama toilet paper huko kwa matako na kutupwa. I'm shocked the way you behave. Wewe unaenda kuomba kita Cherangany ya governor, enda upewe kazi na wananchi, ujue we are different. Me, I report my DC, I report my OCPD, and my OCPD, by the way, he was in the office here that time. Baada ya hiyo mambo yote ikifanywa, hii siasa mmeanza hii, hii siasa mmeanza hii ni siasa inaonekana, and we are calling internationally.
Even ICC International mwanze kuangalia ile watu wana mpango ya inciting na kupiganisha watu, na moja Natembeya na ule mwingine ni Matiang'i. Hiyo nguvu wanatumia akifua, it is very bad, na tunaelekea kwa uchaguzi. Matiang'i anatembea. I can only tell you this and I want to quote the Bible. Biblia imesema uende utafute chapter gani, kwa sababu simi nikufundishe. Afadhali ukutane na dopa imetoa mtoto yake, that mkikutana ni ikuue ama iue ama upone, lakini usikutane na mjinga amebeba ujinga yake. Today I met Natembeya amebeba ujinga yake, because it's a problem which will never end. Why am I saying that? Because wewe unajua sheria na unajua security iko chini yangu kudevelop Bahati, education iko chini hata for the Minister of Education, kwa sababu tunaona wakikuja wanajenga darasa, wanajenga desk. Mambo ya administration ya Matiang'i, hata desk tangu niingia hapa 2013 I've not even a desk. And that's why we are saying the next government ikitengenezwa, Mungu akisaidia sisi, budget ya polisi must be independent, their budget. Wasikuja wakategemea OP, kwa sababu pesa yao huwa inaenda OP, wanapimiwa kama dawa, inaibiwa huko. That's why wameiba 80 million, kwa sababu ni ofisi ya ukora. Ya mwisho, where we are heading, Kenyans, si mzuri. Unaona vile wamefanya Itumbi, kushika Itumbi, kumpiga, kumuumiza, kumvunja mkono. Is that the direction mumeanza sasa? Kwa sababu ya demokrasia, mtu akisema kitu mnamfuata. We are ready, we know mtaua wengi na mtatuua, lakini hata freedom fighters died, lakini walikomboa nchi hii. Mtatuua na mna mpango huyo, tunajua. Hata hapa Natembeya wewe, mpango aina hiyo tunajua, na unajua iko mambo ambayo haiendi mzuri, na kama hiyo ndio njia mnataka twende kushika Itumbi, kumpiga na kumfanya mambo yote, but there are two vision nataka kuangalia. It might be the government who have done that, lakini kwa ODM iko hooligans all the time of siasa, wanakuaga hooligans wamejitengeneza na bunduki na nini, like they did when they left Kasarani. They looted people on the road, they jumped on the matatu by force, walivunjavunja driving mirrors ya watu, vioo, windscreen. Just if you are not talking their language, they must frustrate you and beat you. That's why walifukuza Wamaua, kwa sababu yeye ni Mkikuyu na alikuwa amekuja mkutano na yeye hakujua hiyo mkutano sio wana Kenya ilikuwa huko. Hiyo ni mkutano ya kutoka sehemu fulani ambayo inaongozwa na mtu ambaye anajulikana. They are violent people. We cannot go this internationally. Muangalie Kenya, there's a problem. There's a problem coming. Na mimi nasema hii si kujengea Natembeya, hii ni jengea watu ya Bahati na itaendelea kujengwa, but we must know and we must go in the court kujua Natembeya alituma watu kuja kufundraise hii kwa njia gani, eh? And we are also putting a question in the parliament. Tukifungua parliament January, we are putting that question. Natembeya aitwe kwa bunge ama Matiang'i mwenyewe, kwa sababu ndio anapeana instruction. Matiang'i, don't use force. Hii kifua unatumia, tuheshimu sheria na tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu na taishi maisha mengi. We are remaining 7 months to election. You don't know who will take it. And I can promise you, vile wananchi wamekasirika kwa kutumia nguvu, kwa kuharibu vitu vya serikali. Sasa ile pesa yote tulitumia na BQ ya kuandika baka signboard hiyo ya CDF is the law, ya kuweka crown ya polisi. Hatukuweka crown ya Ngunjiri ya deputy president, tuliweka crown ya polisi. Crown ya polisi wamevuta pesa ya kurudi tuweke hapo kuweka crown kwa sababu ni police station iko wapi? Why did you do that? Kama si mambo ya kuficha, unataka ile pesa mliiba 80 million isijulikane ilienda na njia gani?
That's why you don't want this thing to be known as police station. But I tell you and I swear this is the police station for Lanet and it's there to stay. Na saa hii officers wangekuwa wameingia, and if you don't need it, hamungeleta hiyo fuja yote, mungetuambia as a CDF, as mheshimiwa ambaye yuko in charge ya police na security, mungetuambia hamtaki. We can do something else. It can be office of youth, it can be office of gender, it can be office of anything else. It can do that. So you better tell us you don't want. Nyinyi ndio mko kwa saa hii. Hatuwezi pingana na nyinyi. If you don't want it, the gazette that is police station. Tuambie hii pesa mtulipe, mrudishie CDF, then tuweze kujua tutaifanyia nini. Na hiyo nimekutana vile nimesema kwa Biblia. Kutana na dopa imetuma mtoto, muumizane ikuue ama upone, lakini usikutane na mjinga amebeba ujinga yake.